Katika zile update zetu za kimichezo pamoja na burudani, endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea zote ambazo nitakuwa nikikufahamisha na kukujuza yale yote ambayo yanaendelea kujiri. Jina la Clatous Chota Chama ndilo lililotawala jana wakati mapokezi ya timu ya Yanga ilipowasili kwa ndege kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe, mashabiki wakisema wanamtaka star huyo zamani wa Simba atue Jangwani. Na kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mazingisa amewatuliza na bonge la tabasamu. Yanga waliwasili jana kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Mbeya Kwanza unaotarajiwa kupigwa leo Jumanne kwenye uwanja wa Sokoine jijini hapa na kupokewa na mashabiki wengi. Ilikuwa hivi, baada ya timu hiyo kutua, Senzo ndiye alitokea mapema akiwa wa kwanza na akapokewa na bonge la shangwe kutoka kwa mashabiki waliokuwa wamefurika viwanjani hapo kwa mapokezi. Baada ya kufika, Senzo alipopungia mkono akionyesha sura ya furaha, ambapo mashabiki walilipuka na kumtaja Clatous Chota Chama wakisema wanamuhitaji Jangwani. Kelele zilitawala uwanjani hapo na kuwafanya makomando hao kuwatuliza wakiwapanga maeneo rafiki, huku wakitoa masharti kuwa hakuna kumgusa mchezaji wa namna yoyote ile ambayo itawafanya kuweza kumgusa mchezaji. Tunamtaka Clatous Chota Chama, tunamtaka Clatous Chota Chama, tunamtaka Clatous Chota Chama. Zilisikika shangwe na kelele kutoka kwa mashabiki wakimlenga Senzo. Hata hivyo, mtendaji huyo aliyekuwa amevalia suti michezo ya rangi yenye rangi za njano na kijani za Yanga aliwatuliza kwa kuwa bonge la tabasamu bila kuongea chochote hadi wanaondoka maeneo hayo kwenda hotelini walipofikia kule Tuhimbe. Habari kubwa inayotawala soka la Bongo katika siku za hivi karibuni ni uvumi kuhusu hali ya baadaye ya Clatous Chota Chama akidaiwa kuwa mbioni kurejea nchini, huku Simba na Yanga zikitajwa kuwa huenda akajiunga mojawapo kati ya vilabu hivyo. Simba ilimuuza Clatous Chota Chama katika ligi au katika timu ya RS Berkane inayoshiriki ligi kuu ya Morocco, ambapo inaelezwa kuwa Yanga wanahaha sana kuhakikisha wanainasa saini ya star huyo, lakini vigogo wa Simba wakitamba kwamba kama Mzambia huyo atarudi Tanzania basi atatua Msimbazi tu na sio kwingineko. Yanga waliwasili kwa ndege ya Air Tanzania saa 2 asubuhi, ambapo walitarajia kufanya mazoezi jioni katika uwanja wa jeshi uliopo mtaa wa Itende jijini hapa, kisha kuendelea na programu. Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa tunavyozungumza, wakiwa wapo kileleni wakiwa na pointi zao 16, wakiwa wanatarajia mchezo wa leo kuweza kuibuka kidedea na kile ambacho wamekuwa wakikitazamia katika michezo ambayo watakuwa wakicheza. Tayari wamekwisha kucheza michezo 6 katika ligi ya NBC, lakini pia huku wakifuatiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pia wakiwa wamecheza michezo 6, nao pia wakiwa na alama 14, ambapo Simba wao wataenda kucheza kesho na Gold Geita kule kwa ajili ya kupata matokeo ambayo yanaweza kuwasaidia. Lakini kubwa zaidi ambalo limenifanya nivutiwe kukuletea taarifa hii ni kuhusiana na kile ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wakitazamia na kuweza kupiga sauti za hapa na pale kuweza kumpata mchezaji ambaye ni Clatous Chota Chama, ambaye amekuwa akihusishwa kwa muda mrefu kuwa ni miongoni mwa sehemu au ni miongoni mwa mchezaji ambaye ataingia katika dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi hicho cha Simba, akiwa anaweza kuja ndani ya kikosi cha RS Berkane kuweza kutua katika klabu ya Yanga. Lakini taarifa ambazo niliwahi kukujuza kipindi cha nyuma ni kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kuwa na mkanganyiko baina yake yeye na wakala wake. Wakala akihitaji mchezaji huyu kwenda kucheza ndani ya klabu au ndani ya kikosi cha Yanga, lakini mchezaji mwenyewe akionekana bashasha yake na hamu yake kubwa ni kuweza kwenda kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuendelea kuishi na familia yake ambayo alikuwa akidai ni familia ambayo ilikuwa inamtreat kama mfalme na kuweza kuishi katika nafasi ambayo ilikuwa ni bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mashabiki wa Yanga wameonekana kwamba wakiingiwa na tamaa pia na bashasha kubwa kuweza kumtazamia Clatous Chota Chama katika kikosi cha Yanga, na huku dirisha dogo la usajili likianza rasmi Disemba tarehe 1. Kwa hiyo tutarajie kuona mengi kuhusiana na dirisha dogo la usajili. Yanga wataingiza kifaa kipi ambacho kitaweza kuweza kuleta matokeo mazuri ambayo mpaka sasa kweli Yanga wapo katika nafasi Nafasi nzuri wakiwa wanaendelea kulisakata kabumbu. Lakini kuhusiana na kuingia kwa mchezaji huyo ambaye ni Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Yanga imekuwa ni gumzo mitandaoni kila kukicha, kila kwendako leo mpaka kesho. Mapokezi ya mashabiki wa Yanga katika sehemu ambayo walienda kuwapokea Yanga ilikuwa faraja yao na kauli yao kubwa ilikuwa ni tunamtaka Clatous Chama, tunamtaka Clatous Chota Chama, tunamtaka Clatous Chota Chama. Lakini Senzo Mazingiza aliweza kuonyesha tabasamu ambalo nahisi huenda liliwapa faraja mashabiki wa Yanga kuweza kutuliza munkar ili kuangalia mchezo ambao wataenda kucheza leo dhidi ya Mbeya City, pale ambapo majira ambayo wanastahili kwenda kucheza mchezo huo ikiwa ni sehemu ya kutafuta alama tatu ambazo zinaweza kuwasaidia wao kuweza kufika katika hatua ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia ikumbukwe kwamba Yanga mpaka sasa wapo kileleni wakiwa na alama zao 16, huku leo wakiwa wanatafuta pointi zingine ambazo zitaweza kuwasaidia kuweza kupata au kuweza kustahimili au kuweza kukaa katika nafasi ambayo wapo mpaka sasa hivi. Hichi ndicho ambacho nilikuwa nataka nikujuze kwa siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri, mashabiki wa Yanga wakiwa wanamhitaji Clatous Chota Chama ndani ya kikosi, lakini pia wakiendelea kuonesha bashasha zito kuweza kupokea wachezaji au kuweza kupokea timu hiyo katika sehemu ambayo ni bora zaidi. Lakini Senzo na yeye akionekana kwamba na yeye ana bashasha kubwa kuweza kuwajuza umma kuhusiana na dirisha dogo la usajili, ni kipi ambacho kitaweza kujiri. Kwa hiyo vyote hivyo tunavisubiri pale ambapo tutapata update mbalimbali kuhusiana na ujio wa Clatous Chota Chama katika klabu ya Yanga au Simba, basi tutaweza kukujuza. Lakini ambazo nilishai kukujuza nikiendelea kukufahamisha kwamba Clatous Chota Chama matamanio yake na matarajio yake makubwa ni kujiunga tena ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na sio klabu nyingine hapa Bongo. Lakini pia ikiwa wakala wake akiendelea kupewa ofa mbalimbali na klabu ya Yanga kuweza kusababisha mchezaji huyo kwenda katika klabu hiyo, inakuwa ni changamoto au ni kipengele kingine. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi, endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa zetu mbalimbali. Lakini ambacho nataka kujua ni kwamba endapo Clatous Chota Chama ataenda katika klabu ya Yanga katika dirisha dogo la usajili, ni nani ambaye atatoka ili Clatous Chota Chama kuweza kuchukua nafasi ya ambaye ameweza kutoka? Na je, kama Clatous Chota Chama akiweza kutoka ndani ya akiweza kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni nani atatoka ili Clatous aweze kuchukua nafasi hiyo? Pia na wewe unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa ambayo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha leo ya kimichezo pamoja na burudani. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukitufollow itapendeza zaidi kwa ajili ya kutazamia zile taarifa zingine ambazo tunaendelea kukujuza na kufahamishana. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele.